بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Ujue USHIA kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Leo tutasoma utambulisho wa tatu. Utambulisho wa ngapi? Wa tatu katika ukurasa wetu wa 7. Utambulisho huu umetajwa na mwanawachuoni wa Kishia anayeitwa Abu Jaafar Muhammad bin Hasan At-Tusi. Abu Jaafar Muhammad bin Hasan At-Tusi. Huyu bwana nafasi alionayo kwa Mashia ni kama vile nafasi ya Imam Ibn Majah au Imam Abu Dawud au Imam Tirmidhi au Imam An-Nasa'i mbele ya Ahlus Sunna. Kwa sababu yeye At-Tusi ni katika wanawachuoni walioandika vitabu vinne ambavyo ndivyo vimekusanya riwaya za maimamu wa Kishia. Wenyewe wanaviita al-kutubu al-arba'a. Sisi Ahlus Sunna tuna kutubu sita, si ndio? Kutubu sita, sahihain na sunanul arba'a. Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan an-Nasai na Sunan Ibn Majah. Wao Mashia wana al-kutubu al-arba'a ambao ni Usulul Kafi, kitabu cha pili Tahdhibul Ahkam, kitabu cha tatu Al-Istibsar, na kitabu cha nne Man la Yahduruhu al-Faqih. Hivi ni vitabu vinne. Na hivi sasa vitabu hivi wamevichapisha katika mkusanyiko mmoja, ni vyote kinakudukana unavuta vimekusanywa sehemu moja. Unavinunua vyote kwa pamoja. Ukitaka unanunua vyote kwa pamoja na ukitaka unauzua kimoja kimoja. Al-kutubu al-arba'a. Sasa huyu Abu Jaafar tunayemsoma leo, yeye ameandika vitabu hivyo vili. Kwenye vile vitabu vinne yeye kaandika vitabu viwili. Ameandika Tahdhibul Ahkam na Al-Istibsar. Kwa hiyo si mtu wa kawaida. Simeelewa? Si mtu wa kawaida. Sio kama vile haya mashekhe wa humu Tanga humu. Huyu ni katika mashekhe ambao wamekusanya riwaya za maimamu. Sasa wasifu wake wanasema kwamba anaitwa Muhammad ibn al-Hasan ibn Ali At-Tusi Abu Jaafar. Hayo ni majina yake na hiyo ni kunya yake Abu Jaafar. Wasifu wake wanamwita Sheikhul Imamiyya. Sheikhul Imamiyya ni shekhe wa Shia Imamiyya, wa raisu taifa, na ni raisi wa lile kundi la Shia. Jalilul Qadri ni mtukufu wa cheo. Jalilul Qadri ni mtukufu wa cheo. Azimul manzila, ana manzila kubwa, si manzila ya kitotototo, ana manzila kubwa. Thiqatun, ni mtu mwaminifu. Saduqun, ni mtu mkweli mwenye kusadikishwa habari zake. Sio mkweli ambaye unatilia shaka habari zake, ni mkweli ambaye habari zake zasadikishwa. Arifun bil akhbari warijali wal fiqhi wal usuli wal kalami wal adab, ni mjuzi wa habari, warijali na wapokezi, ni mtu anafahamu wapokezi, wal fiqhi na fiqhi, Wal usuli, na elimu za usul, wal kalam, na elimu za falsafa, wal adab, na elimu za adab. Ni mjuzi katika hilo, katika hizi fani. Kisha akasema hivi, wa jami'ul fadaili tunsabu ilayhi, na fadhila zote hunasibishwa kwake. Ni mtu mwenye fadhila nyingi, fadhila zote hunasibishwa kwake. Sannafa fi kulli fununi alislam, ameandika katika kila fani ya Uislamu unaijua wewe, kaandika yeye. Sannafa fi kulli fununi alislam, ameandika katika kila fani ya Uislamu. Wa huwa almuhadhibu lilaqaidi walusuli walfuru'i, na yeye ndiye aliyekuja kusafisha itikadi za Shia na zile usuli za Mashia na furu'. Alikuja akafanya tahdhibi, akasafisha kidogo, palikuwa pana vumbi vumbi. Wa huwa tilmidhu Sheikh al-Mufid, na huyu na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh al-Mufid. Sheikh al-Mufid tumemtaja jana, Ibn al-Muallim, Sheikh al-Mufid, Muhammad bin Muhammad bin Nu'man ibn Abd salam al-Ukbari al-Baghdadi. Sasa katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh al-Mufid ni huyu Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi, ambaye wao wanamuita katika lakabu yake wanamuita Sheikh Taifa. Hata kwenye kitabu chake ile Tahdhibul Ahkam, ukiangalia unakuta ameandika Sheikh Taifa Abu Jaafar Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi. Huu wasifu tuliotaja huu amemuelezea kwa wasifu huu kwenye kitabu kinachoitwa Lu'lu'atul Bahrain. Kuna kitabu kinaitwa Lu'lu'atul Bahrain fi al-ijazat wat-tarajum rijal al-hadith cha Yusuf bin Ahmad al-Bahrani, tarjama namba 102 kwenye ukurasa 280 mpaka 291 utakuta maelezo haya. Kwa hiyo At-Tusi ameandika vitabu viwili, Tahdhibul Ahkam pamoja na Al-Istibsar. Tahdhibul Ahkam na Al-Istibsar. Katika vitabu vyake alivyoviandika, katika picha kurasa wa 15 kitabu namba 3, kuna kitabu kinaitwa Talkhisu Shafi. Ukiangalia hiyo Talkhisu Shafi utakuta wameandika Sheikh Taifa, si ndio? Talkhisu Shafi Sheikh Taifa Abi Jaafar At-Tusi. Hii Talkhisu Shafi ina juzu 4 katika mijalladi miwili. Kwa hiyo wanawachuoni tunaowataja sisi ni vigogo vya Kishia, sio wanachuoni wa mchezo mchezo, ni wale wanachuoni wenyewe. Sasa huyu mwanachuoni huyu At-Tusi kwenye kitabu chake Talkhisu Shafi juzu ya 2 ukurasa wa 54 ambao tumeipiga picha hapo inaonekana, na ukurasa huu hapo unaonekana ukurasa wa 56, alipokuwa akizungumza Shia akasema hivi: Ashi'atu humul ladhina ya'taqiduna, ni wale ambao wanaitikadi wanaitakidi, annahu, ya kwamba sallallahu alayhi wasallam, annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam nassa ametoa andiko ala amiri almu'minina, kwa kiongozi wa waumini Ali bin Abi Talib. Shia ni kina nani? Sheikh Taif anasema hivi, mashia ni wale ambao wanaitakidi ya kwamba annahu, kwamba yeye mtume sallallahu alayhi wasallam nassa, ametoa andiko. Unajua maana kutoa andiko? An-nass ni andiko. Wale ambao wamesoma usulul fiqh wanafahamu nini maana ya an-nass. Sasa wanasema an-nass Ni andiko, kwa maana mtu amezungumza wazi. Kwa hiyo wao ni watu ambao wanaitakidi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nassa ala amiri almu'minina, alitoa andiko juu ya kiongozi wa waumini Ali bin Abi Talib bil imamati ba'dahu, lau imamu baada yake, kuwa kiongozi baada yake. Yani Mtume aliwahi kuwaambia Waislamu kwa wazi kabisa ya kwamba baada yangu mimi kiongozi atakayefuata ni nani? Ni Ali. Ndio maana ya nas. Wanasema nas ni lile andiko ambalo halina ihtimali ndani yake juu ya kuingiza ingiza baadhi ya vitu, ndio maana ya nas. Kwa sababu kileta andiko ambalo linakuwa lina ihtimali kwamba inaweza ikawa hivi au ikawa hivi, wanasema si nas hiyo, kwa sababu kuna ihtimalati nyingi zinaingia, inaweza ikawa ni hii, inaweza ikawa ni hii. Lakini nas ni ile aya au hadithi imekuja wazi kabisa, kama vile wa aqimu ssalah, si ndio? Wa aqimu as-salah, hii ni nas, kwa sababu katika hili andiko hakuna kingine kinachojulisha zaidi ya kusimamisha swala. Sasa wao wanasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutoa andiko linalojulisha juu uongozi wa juu ya andiko kwa kiongozi wa waumini bil imamati ba'dahu, kwa kiongozi baada yake, wastakhlafahu ala ummatihi, na akamfanya kuwa ni khalifa kwa umma wake. Wastakhlafahu ala ummatihi, na akamfanya kuwa ni khalifa kwa umma wake. Tena akasema bialfadhin makhsusatin, kwa matamko maalumu, naqaluha, wameyanukuu matamko hayo, ilaihi, kwa huyo mtume, anhu, kwa mtume, kutoka kwa mtume. Wao mashia wana maandiko maalumu ambayo wameyapokea bialfadhin makhsusa, kwa matamko maalumu, naqaluha anhu, wameyanukuu kutoka kwa mtume. Kwa hiyo huu utambulisho wa tatu ambao tunausoma leo, sawa, unaunga mkono utambulisho wa pili na wa kwanza. Unaunga mkono sehemu gani? Kwamba mashia ni watu wanaoamini kwamba Ali ndio kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa suala la ukhalifa wa Ali ni jambo ambalo lina nafasi kubwa sana mbele ya Shia. Isipokuwa sasa huyu kuna kitu amekiongeza ambacho wale wanaochuoni wa nyuma hawakukiongeza. Yeye ameongezea vipi? Suala la Ali kuwa kiongozi baada ya umma alilifanya mtume mwenyewe kwa kusema wazi. Yaani mtume mwenyewe ndio alitoa andiko la wazi ya kwamba kiongozi baada yangu ni Ali. Tena hili jambo mashia wamelipokea kutoka kwa mtume kwa matamko maalumu kabisa kwamba jamani, kiongozi baada yangu mimi ni Ali, na huyo Ali ndiyo khalifa baada yangu, baada ya mimi kufariki khalifa wa Kiislamu ni Ali. Amezungumza wazi kabisa hili, ameliongeza na hajapingana na wale wanaochuoni waliotangulia huko nyuma. Kwa tukirudi katika zile taarifu zilizotangulia, tunaona ya kwamba mashia wao wanadai ni kundi la Ali, ni wafuasi wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Wanaamini Ali ndiye kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawakubali uongozi wa kila ambaye aliyemtangulia Ali katika sehemu ya uongozi, na wanaamini ya kwamba suala la Ali kwa kiongozi alilifanya mtume yeye mwenyewe. Sisi tunasema Ali si kiongozi baada ya mtume. Ali ni kiongozi baada ya nani? Ya Uthman. Na sisi tunasema ya kwamba Lau kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angemtangaza Ali kwa kiongozi, basi masahaba wasingemkhalifu. Kusema ya kwamba Mtume alimtangaza Ali kuwa kiongozi wazi wazi na akamfanya kuwa ni khalifa baada yake, halafu tunaona ya kwamba masahaba wamemchagua Abubakari kwa ndio nini, kwa kiongozi. Wewe una sura atakayoizalishe kwetu sisi ya kwamba masahaba walimkhalifu Mtume baada ya Mtume kufariki. Ule muongozo aliouacha yeye ya wa Ali kuwa kiongozi, wakaukhalifu muongozo huo wenyewe, wakamweka Abubakari ndio kuwa kiongozi. Ina maana masahaba walimkhalifu Mtume baada ya Mtume kufariki. Ndio sura ambayo anataka kutuletea sisi, sura ambayo sisi hatuwezi kuikubali. Na ndio maana tutakuja kusoma huko mbele huko insha Allah kwamba hizi fikra, kwani haya maelezo haya tunayoyatoa kwamba Mashia wanasema hivi na hivi, wao waliyatoa wapi? Wao waliyatoa wapi haya maneno? Tutakuja kusoma huko mbele kwamba hizi fikra zimetoka wapi, kwa sababu siku ya Jumatatu ambayo ndio siku ambayo Mtume Muhammad anafariki, Ali ametoka kwa Mtume asubuhi kumwangalia Mtume. Anatoka kwa Mtume anakutana na Abbas ambaye ni ammi yake. Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake Abdullah bin Abbas. Abbas anamuuliza Ali, kaifa asbaha Rasulullah? Mtume ameamkaje? Ali akamwambia asbaha bihamdillahi bari'a, ameamka leo Mtume, alhamdulillah, sasa anapona. Abbas aliposikia hivyo akasema innahu sayamutu, huyo anakufa. Mimi nafahamu sura za watoto wa Abdul Muttalib wanapokaribia kufa, huwa wanaonyesha sura ya nini? Ya kupona, huyo anakufa. Siku ya Jumatatu hiyo. Sasa tufanyeje? Abbas akamwambia Ali hivi, twende kwa Mtume tukamuulize hili jambo la ukhalifa la nani? Hadithi ndani ya Sahih al-Bukhari. Siku nikikumbuka nakuja na Sahih al-Bukhari nitakuja kuwasomea hadithi hiyo. Hili tukamuulize Mtume hili jambo la uongozi la nani? Ali akasema la nasaluha, tusimuulize kabisa, tukae hivi hivi kimya. Kwa nini? Kwa sababu tukimuuliza halafu akatunyima hatutopewa milele. Kwa sababu tukitaka kupewa uongozi tutaambiwa huyu Mtume aliwanyima uongozi, hao hawafai kuwa viongozi. Sio, ushaelewa? Kwa tuliache hivi hivi. Kwa nini Ali bin Abi Talib amwambia Abbas kwamba akitunyima hatutopewa milele? Ina maana anaamini ya kwamba sawa hawezi kupewa, jambo si lake. Yeye anajua hivi kwamba siwezi kupewa mimi, kwa sababu ahlu sunna wal jamaa wanasema ya kwamba khilafa ya Abu Bakar ni ijma' ya masahaba wote, hakuna sahaba aliyekhalif. Sawa? Na baadhi ya ahlul ilm wakasema kwamba palikuwa pana ishara nyingi sana mwisho wa uhai wa Mtume zilizowajulisha masahaba ya kwamba hili jambo la ukhalifa ni la Abu Bakar. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye kitabu chake Minhaju Sunna amebainisha hili jambo kwamba hapakuwa na ishara yoyote kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume, isipokuwa ishara nyingi zilijulisha kwamba khalifa baada ya Mtume ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya yule mama mtu mzima aliyekwenda kwa Mtume mwisho wa uhai wake, akamuuliza Mtume baadhi ya maswali, alafu kabla hajaondoka Mtume akamwambia kwamba njoo baadaye, sawa. Yule mama akamwambia hivi, araaita ya Rasulullah in raja'tu wa lam ajidka, unaonaje ewe Mtume nikija mara ya pili afu sija kukuta, nifanye nini mimi? Mtume akamwambia yule mama hivi, fa in lam tajidini faati Aba Bakri, Usiponikuta mimi mfate Abu Bakri. Sio, mnanielewa? Lakini hadithi sahihi ambayo wanasema kwamba hii ni ishara kwamba huyu ndio jambo lake hilo. Hadithi nyingine ni hadithi ambayo tutakuja kuitolea maelezo marefu huko mbele ya safari yetu. Siku moja Mtume Muhammad alikuwa amekaa kwenye kitanda chake zile siku ambazo anaumwa, akamwambia Aisha, id'i li abaki wa akhaki, nenda ukaniitie baba yako na ndugu yako. Sawa? Kaniitie baba yako na nani? Na ndugu yako. Kai aktuba lahum kitaban, ili niwaandikie wao barua au niwaandikie wao kitabu au niwaandikie wao usia, lialla yatamanna mutamannin, ili asije kutamani mwenye kutamani kuhusu hili jambo. Aisha alifonyanyuka kutaka kutoka kwenda kumita Abu Bakar, Mtume akasema hivi, aballahu walmu'minuna illa Aba Bakri, Allah na waumini wamekataa isipokuwa ni Abu Bakri peke yake. Kaa. Yani haiwezekani hawa wakamchagua mtoto tofauti na nani? Na Abu Bakri. Hadithi sahihi. Na tukio la tatu ni ile siku ya Jumatatu alfajiri, kwamba Mtume yuko chumbani kwake na Abu Bakari ndo anayewasalisha watu. Sababu Mtume alitoa amri, mwambieni Abu Bakari awasalishe watu. Zile siku zote ambazo Mtume amekaa ndani anaumwa hawezi kutoka, Abu Bakari ndio imamu anawasalisha watu, na Ali yupo, hakupewa uimamu. Bali Ali bin Abi Talib hajawahi kusalisha sala yoyote na Mtume yuko Madina, hajawahi. Lakini Abu Bakari amewahi kusalisha zaidi ya mara moja na Mtume yuko Madina. Mtume ile siku ya Jumatatu amekaa chumbani kwake, watu wanasali swala ya alfajiri, akafungua pazia akawaangalia Waislamu wanaswali nyuma ya Abu Bakar wametulizana, fatabassama, akatabasamu. Halafu akasema hivi, aballahu walmu'minuna illa Aba Bakr. Akasema haya maneno mara tatu. Amekataa Allah na waumini isipokuwa ni Abu Bakari tu. Amekataa Allah na waumini isipokuwa ni Abu Bakari. Alafu akafunika pazia lake. Hadithi ya Anas bin Malik anasema hakuna siku ambayo Mtume alikuwa na sura nzuri kama siku ile. Ilikaribia kutufitini sisi katika sala yetu. Kipindi anasema yale maneno, baadhi ya masahaba waligeuka kumwangalia. Sasa hizi hadithi zote hizi Ahlus Sunna tunasema ya kwamba ni hadithi sahihi ambazo zinaashiria kwamba jambo la ukhalifa hakuna atakayeweza kuchukua makamu ya ukhalifa na Abubakar yupo hai, haiwezekani. Na ndio maana Ali bin Abi Talib alivyoambiwa na Abbas, twende tukamuulize Mtume hili jambo la ukhalifa la nani? Ali alikataa. Ali alikataa, akasema hapana, siwezi kwenda kumuuliza Mtume mimi. Kwa nini akatae? Na hii ni dalili ya kwamba mpaka Mtume anakufa Ali bin Abi Talib hajijui kama yeye ni kiongozi. Hizi ni nas mbele ya nani? Ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na mnatakiwa nyinyi Ahlus Sunna msiogope. Sawa, sababu mashia wana tabia ya kutishia tishia, tuleteni dalili kwamba Abubakar ni khalifa baada ya Mtume. Ziko nyingi sahihi kabisa. Al-Imam Ibn Hazm yeye anasema ya kwamba ukhalifa Abubakar ni kwa nafsi, yani kwa aya za Qur'ani na kwa hadithi za Mtume moja kwa moja. Al-Imam Ibn ndio msimamo wake yeye. Kwa nini nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu masahaba kwa sifa ya waumini na kwa sifa ya ukweli, si ndio? Ulaika humul mu'minuna haqqan, ulaika humu as-sadiqun. Hawa ambao Allah amewasifia kwa sifa ya ukweli ndio wamemkubali Abu Bakari kama ndio kiongozi wao. Utasema nini sasa baada ya hapa? Kwa sisi dalili tuko nazo nyingi za kujulisha kwamba kiongozi baada ya Mtume Muhammad ni nani? Ni Abu Bakari. Ama Mashia sasa, tukimalizia darasa yetu, Mashia wao wanavyosema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa andiko linalojulisha ya kwamba Ali ni kiongozi baada yake yeye. Ukiwauliza leteni hilo andiko, hawatoi kwenye vitabu vyao. Atakutajia hadithi zilizomo katika vitabu vyetu sisi. Narudia tena, haya maelezo haya ameyasema At-Tusi haya kwamba wenyewe wanaamini ya kwamba Mtume alitoa andiko maalum kwa nani? Kwa Abu Bakr, kwa Ali bin Abi Talib, na akamfanya kuwa ni khalifa baada yake. Haya maandiko, haya maneno haya kwamba Mtume wameyanukuu wao kutoka kwa Mtume kwa matamko maalum. Ukimfuata Shia yoyote ukamwambia tupatie hayo maandiko, tupatie hayo maandiko, tupatie andiko moja sahihi kwamba Mtume alimtangaza Ali kuwa ndiyo kiongozi. Hadithi zote utazokutajia ni hadithi zilizo katika vitabu vya Ahlus Sunna. Sawa? Sasa swali linakuja, hizi hadithi Ahlus Sunna hawajazielewa mpaka mzielewe nyinyi Mashia? Yaani hadithi iko ndani ya Bukhari inayojulisha kwamba Ali ni nani? Ni khalifa. Alafu huyo Imam Bukhari mwenyewe hadithi hiyo haijui kama inajulisha Abu Bakar Ali ni khalifa baada ya Mtume, uje kuijua wewe. Na hawawezi kutoa hadithi zilizomo kwenye vitabu vyao, kwa sababu wakitoa hadithi zinazoelezea ukhalifa wa Ali ndani ya vitabu vyao, Ali anakuwa sio khalifa, Ali anakuwa ni zaidi ya Mtume. Yaani ni zaidi ya Mtume Ali. Sasa wakilitangaza hili mbele ya Waislamu, Waislamu hawawezi kuwakubalia, na bali wanafahamu ya kwamba Waislamu wote wanaamini ya kwamba khalifa baada ya Mtume ni nani? Ni Abu Bakari. Sasa ili tuweze kupata hawa Waislamu hawa watunge mkono, tuwatajie hadithi ambazo zimo kwenye vitabu vyao ambavyo wanaviamini. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie wewe Muislamu unayenisikiliza hapa msikitini, ubebe huu msingi. Haiwezekani ndani ya Qur'ani ipatikane aya inaunga mkono unasara. Inawezekana? Yaani mnasara Mkristo anakuja akakwambia hivi, ndani ya Qur'ani kuna aya inahalalisha kuvaa msalaba. Wewe utakubali? Hata kama hujasoma huwezi kukubali hiyo kitu haipo. Kwa nini? Kama ingekuwepo, wa kwanza kuvaa msalaba angekuwa Mtume, sababu yeye ndio aliyepewa hiyo Qur'an na yeye ndio aliyefundisha hiyo Qur'an. Kwa hiyo haiwezekani kwenye vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa zipatikane riwaya zinaunga mkono USHIA. Haiwezekani. Yaani nataka hilo ulielewe, haiwezekani. Na lau kama ingewezekana kwamba katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa kuna riwaya zinaunga mkono USHIA, basi kungekuwa hakuna tena Ahlus Sunna, kungekuwa kuna USHIA peke yake. Na wanawachuoni wa kwanza angekuwa ni Mashia, ni hawa ashabul kutubi sita: Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, An-Nasa'i, Ibn Majah, At-Tirmidhi na a'immatul arba'a: Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Malik, Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Hawa wamekuwa ni mashia wa mwanzo kabisa, lakini wao sio mashia. Sasa vipi kwenye vitabu vyao waweke riwaya ambazo wewe mshia uje utuambie ya kwamba katika riwaya hii unatetea USHIA? Kwa hiyo kwenye kadhia hii ya ukhalifa wa Ali bin Abi Talib hakuna riwaya yoyote sahihi ndani ya vitabu vyetu sisi inayojulisha ya kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume Muhammad. Hamna, hakuna. Kwa hiyo Mashia wanaona ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa andiko la wazi linalojulisha ya kwamba Ali ni khalifa baada yake. Mashia ndio wenyewe wanasema hivi, na sisi tunauzungumza nini?
USHIA. Naamini kwa maelezo haya tayari mtakuwa mmeshafahamu mashia ni kina nani. Inshallah katika darasa itakayokuja tutaendelea kusoma UTAMBULISHO. Bado tupo katika UTAMBULISHO, Shia ni nani? Kwa hiyo kama kuna mtu anataka swali lake aliulize katika haya tunayoyazungumza, na kama kuna sehemu sisi tunapotosha, tunazungumza uongo, aseme bana, hapo umedanganya, aseme. Lakini kama wataendelea kuuliza maswali ambayo hayafungamani na darasa, sisi hatutoyajibu maswali hayo mpaka wakati wake ufike, ndio tutajibu hayo maswali. Wallahu ta'ala a'la.